Bwana, mambo vipi na michezo mwenzangu, langu jina ni Rajab Suleiman, na leo niko mitaa ya Buguruni, niko na shabiki wa Yanga mwenyewe atajitambulisha, na swali langu ni moja tu kwake. Kocha mpya wa klabu ya Yanga amemuona na kumsikia, japokuwa anajua hana takwimu zake nyingi kumhusu, ila nataka nitajie jina lake tu, anaitwa nani? Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa jina kamili naitwa Furaha Hope Choyanga.
Yanga. Kocha mpya wa Yanga, sio umemsikia?
Kocha mpya wa Yanga nimemsikia na nimemuona kwenye mtandao.
Unajua taarifa zake kumhusu?
Taarifa zake za kumhusu yeye jinsi huko anavyofundisha mimi sijazijua.
Alipotoka
Alipotoka nasikia South Africa.
Mamelodi Sundowns.
Naam.
Mimi nataka kitu kimoja tu kwako wewe. Nataka unitajie jina lake.
Kitu gani?
Nataka unitajie jina lake.
Bwana, huyu jina lake ni gumu kulitaja, lakini nitajaribu kulitaja
Taje tu hivyo.
kwa jinsi uelewa wangu mimi nimeona kwenye kulisoma kwangu, na anaitwa Manqoba Mngqithi sijui nini, lakini jina lake ni gumu kwa kweli, siwezi kulitaja.
Nikuonyeshe ulitamke.
Nionyeshe nilitamke, sijui kama nitaliweza kulitaja, maana kidogo naona kidogo anaita mimi siwezi kuweka hivyo.
Ili hapo unaliona.
Hiyo inaitwa Manqoba Mngqithi.
Hapo tu.
Ndo mnavyojua hapo.
Una matumaini gani kwake?
Mradi viongozi najua na weledi zaidi, na mimi wakiletaga makocha au wakiletaga mchezaji, mimi nawaamini sana viongozi wangu wa Yanga, na napenda jinsi wao wana majicho ya kuona tofauti na sisi huku.
Watani wanasema mmewaiga bwana. Steven Barker ametoka South Africa na nyinyi mmeenda pale pale.
Kwenye mpira hamna kuigana. Mpira mnaangalia nani anafaa. Kama ukisema kuigana na wao, sisi wametuiga sisi.
Kwenye nini?
Hapo wa kwanza kabisa kuleta wazungu ni Yanga. Wao wameenda nao zile vile wameenda wameleta wazungu. Kwa hiyo sisi tumeenda kuangalia huyu kocha na viongozi wetu wameenda kuangalia kocha Afrika Kusini, maanake wameangalia CV zake zinafaa na anaweza kuja kutufundishia Yanga na ikasogea hapa tulipo, ikasogea mbele zaidi.
Sio Steven Barker ndo amefanya muende kule South Africa.
Steve Barker na nini bwana? Hawa wazee ndugu zetu wazee wa kuvua nguo ovyo ovyo kunya kunya.
Hata mchezo mmoja hajapoteza.
Steve Barker mchezo mmoja kaja tu na upepo mzuri, lakini sio kwamba mchezo mmoja hajapoteza.
Amekuwa tishio sana pale Jangwani.
Steve Barker sio tishio kwetu sisi yule. Steve Barker kama ingekuwa tishio kwetu sisi Yanga angetufunga, lakini Steve Barker sisi katufunga na tumemrudishia magoli mawili. Tishio nani hapo?
Kama mmechomoa.
Ndio mwanaume. Yaani sisi wao wameanza kututangulia mbili, tukaja tukachomoa mbili zake. Mwisho wa siku wao walikuwa wanania puani. Sisi manake tulikopo tupo vizuri zaidi ya wao.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja pale kwenye klabu ya Simba aje kwenye timu yenu ya Young Africans, unaondoka na nani?
Mtawaua Simba pale mchezaji namtaka mimi.
Nani huyo?
Yule mtoto kutoka Afrika Kusini yule beki yule.
Nani? Rushain.
Mshaina yule, mimi ndo namtaka yule.
Unamtamani sana.
Vibaya sana. Kama viongozi anaweza enda kwa wakapindue meza pale.
Unaonea wivu sana.
Yule sio kumuonea yule mchezaji mzuri. Kama mtu mchezaji mzuri lazima yake mumchukue.
Vipi kuhusu Libasse Gueye?
Ali basi yule anatembea na upepo tu yule. Si umeona upepo wa kwanza kaenda nao, mwisho mwisho umeona anapokuwa anakwenda. Kwa hiyo basi yule mchezaji wa kama soda ikifafya inakuwa alafu baadaye inapoa.
Mapumziko sio marefu sana. Tarehe 12 pazia ligi kuu Tanzania bara 2026 2027 linaanza upya kwa mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Japokuwa uwanja bado hujatambulika, ila joto linakuwa kubwa sana, maana dirisha ni dogo sana. Hata kipindi hichi cha mapumziko imekuwa madogo sana kwa wachezaji. Matazamio yako ni yapi?
Kwanza matazamio yangu mimi ninajua nina uhakika mkubwa sana. Viongozi wetu washamaliza kuna usajili
Za ndani hizo.
za ndani hizo, viongozi wetu washamaliza kuna usajili. Na ninavyomjua yule bwana mdogo yule engineer, ile kichwa hatari sana yule.
Uchaguzi unakaribia
Anapita sasa, kuna nani mwingine yake pale bila kupingwa anapita yule, yani aendelee tu.
bila kupingwa.
Hayo maneno maneno watu wengine si hatuwasikilizi.
Kwenye orodha ya wajumbe wanaogombea pale kwenye klabu ya Yanga, ukitoa jina liloshtua wengi la Pesa Kishamba, pia kuna jina la mdogo wake Mangungu pale, naye yumo na amepitishwa katika hatua zote mbili. Unamuonaje?
Kimpira kibinadamu sisi tu wengine wanasema hao yule Simba sijui nini, Lakini mimi nasema kabisa, kwa sababu mpaka kaja kugombea pale, kapita kwenye raundi ile pale, watu wanaomjua wale washamjua yule ni Yanga. Kwa maana yule kama anawezekana kupita, mwache apite na atakuja kutufanyia mipango mizuri ya Yanga.
Haitoleta hisia tofauti miongoni mwa wanayanga kwamba wanasema kwamba yule ni shushushu, labda wanasema jasusi ametumwa kuja kuwapeleleza.
Sawa kabisa, yule hamna kitu chochote, hamna hisia yoyote. Kwa sababu gani? Ukiwa mtu mwana sports vile vile Mangungu anamwambia wewe yule ni Yanga, lakini Mangungu kiuasilia kabisa yule ni Simba yule. Hawezi kukubali timu yake ifungwe. Yeye anakubali yeye Simba yake ishinde. Ndio maana hata yule mdogo wake Mangungu, sijui mdogo wake kakake, yule hatokubali Yanga ifungwe.
Mdogo wake yule.
Yaani zaidi zaidi atafanya udukuzi kusudi akadukue kule Simba anafanya nini, aje huku kutuletea sisi.
Tegemee makubwa sana msimu ujao.
Vibaya sana. Tumeishia kwenye makundi. Sisi tumeishia kwenye makundi. Ninakwambia mimi kama tujafika nusu finali mwakani sijui.
Maneno nayatupa.
Nakwambia siwezi kuyatupa.
Mimi nataka tumalizie bwana kwa nikurudishe mwanzo kabisa. Nimelisahau jina lake kocha mpya wa Yanga. Nataka unikumbushie.
Sasa ndugu yangu hapo na utakuwa unanibana. Jina lile gumu lile la South Africa le.
Hapo inabidi tumtafutie jina jingine sasa.
Tutampa tu jina la nini, lakini ndio wazazi wake amempa hilo.
Sasa kuna jina yetu yale ya kibongobongo.
Tutampa sifa tu nzuri.
Mara profesa, mara mwalimu.
Tutajua na sisi sio sisi, vyombo vya habari wenyewe watampa.
Ila kulitamka sasa jina lake halisi.
Jina lake halisi kama hapo simuona nimelitaja hapo, nimelisoma mara
Viatu vyangu sasa, wewe ndio mchambuzi sasa.
Nikifika sasa kama mimi ndo mchambuzi pale nitakaa nalisoma kila wakati na nitalikuwa nitalizoea na nitalitaja tu kwa kila wakati.
Ila kwa sasa hivi,
Kwa kila sasa hivi ukiniuliza mara kwa mara mimi lazima kwanza nianze kulisoma nirudi tena nilitaje.
Shukrani.
Na asante sana. Nusu finali mwakani sijui.
Maneno nayatupa.
Nakwambia siwezi kuyatupa.
Mimi nataka tumalizie bwana kwa nikurudishe mwanzo kabisa. Nimelisahau jina lake kocha mpya wa Yanga. Nataka unikumbushie.
Sasa ndugu yangu hapo na utakuwa unanibana. Jina lile gumu lile la South Africa le.
Hapo inabidi tumtafutie jina jingine sasa.
Tutampa tu jina la nini, lakini ndio wazazi wake amempa hilo.
Sasa kuna jina yetu yale ya kibongobongo.
Tutampa sifa tu nzuri.
Mara profesa, mara mwalimu.
Tutajua na sisi sio sisi, vyombo vya habari wenyewe watampa.
Ila kulitamka sasa jina lake halisi.
Jina lake halisi kama hapo simuona nimelitaja hapo, nimelisoma mara
Viatu vyangu sasa, wewe ndio mchambuzi sasa.
Nikifika sasa kama mimi ndo mchambuzi pale nitakaa nalisoma kila wakati na nitalikuwa nitalizoea na nitalitaja tu kwa kila wakati.
Ila kwa sasa hivi,
Kwa kila sasa hivi ukiniuliza mara kwa mara mimi lazima kwanza nianze kulisoma nirudi tena nilitaje.
Shukrani.
Na asante sana mchambuzi wetu.